Habari ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha leo ambapo leo tumetembelewa na mgeni wetu ambaye anaitwa, karibu jitambulishe.
Madam Irene.
Okay, karibu Madam Irene.
Asante.
Okay, sasa leo kuna ishu moja ambayo madam nataka tujadili kidogo, ni kwamba unakuta watu wanakuwa wanaanza mahusiano labda mtu anakuwa anataka kuanzisha mahusiano na mtu fulani, labda ni mkaka au mdada, au mkaka especially anataka mahusiano na mdada fulani. Akiwa anataka mahusiano na mdada fulani, yule kaka mara nyingi anapenda kuanza kuangalia values, kuangalia vitu alivyonavyo yule mwanamke. Labda wewe ni mzuri, labda wewe una hekima, labda wewe una busara, ndio nataka wewe uwe wa kwangu, nataka wewe uwe wangu, nataka wewe uwe wangu, si ndio?
Yeah.
Sasa nakuja kwa upande huyu wa pili, yeye jambo gani la msingi unadhani huyu mtu wa upande wa pili ambao anakuwa anaambiwa hayo maneno, yeye inabidi ayafanye ili na yeye pia aweze kujua value ya yule mtu ambaye anakuwa naye? Yes, madam.
Swali refu.
Karibu. Yes, madam. Yeah.
Okay, mi naona kwamba hivi tukija kwenye swala labda la upendo, upendo kwanza unatakiwa usiwe na ubinafsi.
Okay.
Yaani upendo usijifikirie wewe utaenda kupata nini kwa huyo mtu.
Sawa.
Usifikirie tu labda huyu mtu, yani unawaza, unajua mara nyingi unakuwa tu na mtu pia unawaza atafanya nini kwa ajili yangu.
Yes.
Labda nikiwa na huyu mtu atanipa hiki, labda kama ni mwanamke, labda huyu mwanaume ana pesa nyingi, labda atanipeleka huku au atanifanyia hiki au hivyo, au mwanaume naye anawaza labda mwanamke anataka mwanamke mzuri, it's okay.
Yes.
Labda nikienda naye ataniheshimisha, watu wataniona na mke mzuri, au namwona mtu ana akili au the way anaongea, yani vitu vingi vingi. Kwa hiyo unakuwa umeweka expectation kubwa sana kwa kwamba huyu inabidi awe hivi au yuko hivi, umeshajiwekea wewe mwenyewe.
Okay.
Sasa hizo zinaweza ikashangaa labda umefika na kwenye mahusiano na mtu, then wewe unakuta umejiwekea expectations kubwa sana, labda yule mtu hajameet zile expectations zako ambazo wewe ulikuwa umejiwekea.
Okay, sawa. Za kwako ulizokuwa umejiwekea. Okay.
Lakini mimi naona kwamba hivi, ili mahusiano yawe kitu kizuri, upendo uwe ni wa kuconsider wewe utafanya nini kwa mtu mwingine.
Okay.
Yaani kwa mfano labda mimi ili niwe na mtu mwingine, labda ni tunataka kufunga ndoa au ni tunataka kuingia kwenye mahusiano, instead ya kufikiria sana yani yeye atafanya nini atafanya nini, niwaze hebu mimi namna gani naweza kuongeza value kwenye maisha yake yeye.
Yeah. Kwake. Okay, nice.
Na kwa mfano sasa ikitokea umekutana na mtu ambaye wewe unawaza kwamba unafikiria kabisa okay, mimi nikiingia kwenye maisha ya mtu I will be this way, au naweza nikafanya hiki au naweza yani ile vitu ambavyo vinasaidia kuongeza value kwenye maisha yake. Imagine kama ikitokea mimi nikawaza namna hiyo, namna gani mimi naweza nikawa value kwako,
Yes.
na wewe ukakuta ni mtu nao ambaye hauko selfish, unawaza hivyo kwamba ni value gani utaingia kwenye maisha yangu uiongeze.
Okay.
Tukakutana watu wawili ambao kila mmoja yupo amebeba interest za mwenzake, kila mtu anamconsider mwenzake, yani I'm going to be strong for you, I'm going to support you, labda I'm going to be, yani hivyo.
Okay.
Usiwaze sana huyu inabidi anisupport, inabidi sio anifanye nini, inabidi sio anifanye.
Yes, it's true.
Wewe kama wewe umejipanga namna gani? Ni kitu gani ambacho mnaweza kutoa kwake yeye na kikaongeza value kwenye maisha yake?
Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Yeah, so hivyo mi naona kwa upande wangu.
Okay. Nashukuru sana Madam Ese. Nadhani hicho ni kitu kikubwa sana ndugu mtazamaji. Madini ya maana tumeyapata kutoka kwa nani? Kwa madam. Kwa maana ni muhimu kila mmoja akaondoa selfishness.
Yeah.
Kwa sababu mimi kuna namna ambavyo najisikia, kuna namna vitu ambavyo navipenda, lakini kama namuingiza mtu kwenye mahusiano yangu mimi, lazima niweze kumtambua yule mtu ni nani, nijue asili ya yule mtu, asili ya binadamu in general. Kila binadamu ana selfish. Kwa the way utakavyokuwa unapunguza selfishness, inamaanisha ni the more utakavyofanyaje, utakavyompata, utakavyomuwini zaidi au utakavyoongeza value zaidi ya nani, ya yule mwenzio.
Yeah.
Okay madam, mimi nimeshukuru sana sana sana, na imani hii itatusaidia. Mimi kiukweli imenisaidia na watu wengi zaidi itawasaidia. Lazima tuweze kuangalia, je, wale tunaokuwa nao kwenye mahusiano, sisi tuna mchango gani kwao ili wao waweze kunyanyuka?
Yeah.
Sio wao, mbona mimi ni support, mbona mimi nifanyie hiki, mbona mimi not, tusiende na about mbona mimi, lakini wao wamefanya lipi kwa mwenzako, si ndivyo?
Yeah, it's true. Yeah.
Nashukuru sana madam, Tunashukuru pia ndugu mtazamaji, karibuni tena kwenye kipindi kijacho. Kwa leo, kwaherini.
Kwaheri.
Okay.